Kwenye kamera amekaa mtu mzima Emprai, mbele ya mic nipo Kashifu hapa Ives Levie Mokofya. Nafikiri tumewaambia kwamba tupo kwenye sherehe na tunao marafiki wa ndugu Mulowe. Tuna story mbili tatu ambazo tunataka tupige nao tuwaulize kuhusu sherehe na mwaliko wa hii sherehe wameupataje. Kwanza tunaye kaka mmoja hapa anataka ajitambulishe kwa majina. Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Lamar MC.
Amari MC. Hivi umejisikiaje kusikia ndugu Mulowe ameoa?
Ni furaha kubwa ya.
Katika harakati za Mulowe, kwenye harakati zake za kutafuta mke, vipi na wewe alikuwa anakuhusisha?
Mimi ni kama tu rafiki, nilipewa aliko, ameoa nije kwenye sherehe yake, basi.
Ndio. Kwa hiyo taarifa za Mulowe kuoa wewe ulizipata baada ya siku ngapi?
Mimi kipindi tu anaoa tu wakaja wakatuambia na tukakuja kuangalia shem pale maeneo ya
Kwa hiyo unaona kabisa brother umewaka. Umekuja umewaka, umewakilisha ujana. Kama nani ulivyodamshi hivyo, kwa mfano kuanza chini mpaka juu gharama kama shilingi ngapi?
hapa. Hichi kiatu nimekinunua 30,000, kipensi hiki ni kama 10,000, 15,000, kama 10,000 hapa mtumba huu ya.
Ndio. Hapa mtumba. Hongera sana. Sawa, nafikiri sisi ni vijana na sasa hivi kuoa muda mwingine inakuwa ni adimu sana kwa sisi vijana.
Ndio.
Kuna mfumo watu wanasema kwamba wamependa, siku hizi watu wanapenda sana mishangazi. Hivi kwako wewe hili swala la vijana kupenda mishangazi afu wana mambo ya ndoa kwao kidogo wanayaweka kushoto. Hivi wewe kwako hili swala unakuona vitu gani?
Mimi ila mishangazi sometime sifagiliagi hayo mambo. Sisi tunataka vitoto vya 2,000, si unajua.
Kwa hiyo wanataka vitoto 2000. Kwa hiyo hivi kwako wewe tutegemee ndoa lini?
Mimi sio leo wala kesho bado, yani bado nipo sana.
Kweli.
Hela kwanza, sio kukurupuka kuoa baba.
Lakini tumeona rafiki yako ameoa na asilimia kubwa tunasema maisha yanakuja baadaye. Hela wewe umesema hela kwanza, sawa. Hivi ulimshaurije ndugu yako baada ya yeye kuwa?
Mimi cha kumshauri hapo, afocus na mke wake, amtunze mke wake. Kuoa tumeumbiwa, lazima mwanaume aoe.
Ndio. Lakini kumbuka mtaani kuna vizuri, ukishaoa ndo vinakuja.
Pale azingatie kwanza mke wake, cha kwanza hicho. Japokuwa michepuko hapo, ila kwanza mke wako kwanza, heshima ya mke kwanza aiweke pale sehemu yake.
Asante sana, nitarudi kwako brother. Kaka, mambo vipi?
Poa kaka.
Mzima.
Mzima sana.
Hivi hapa ni jina lako maarufu jina gani?
Mimi naitwaga Lobenga Shabani, lakini jina maarufu naitwaga Kylian Mbappe Leble Fungalenge Tata.
Naona upo kwenye sherehe ndugu yangu.
Anipe kwenye sherehe ya rafiki yangu.
Hivi hizi taarifa za rafiki yako kuwa ameoa wewe ulizipata baada ya siku ngapi?
Yaani taarifa nilipata siku ile alichukua mwanamke usiku akaniambia Bajo nimeoa.
Kwa hiyo wewe ni rafiki kabisa wa kushibana.
Yaani mimi ni rafiki yake kabisa. Yaani mimi ni rafiki yake, yani wa damu.
Kwa hiyo vipi zawadi umeandaa?
Yaani mimi zawadi yake nimeandaa hapa, nimemwandalia zawadi 40,000. Nasubiri subiria tu mida tu niende kumpatia zawadi yake.
Asante sana. Sasa kuna swala moja nataka nikuulize. Unajua sisi sote ni vijana na tunakutana na mambo mengi. Unajua tunapooa kuna changamoto nyingi sana. Unataka umwambie ndugu Mulowe nini baada ya kuwa ameoa?
Sawa, nimeshukuru sana kwa kuuliza swali. Najua mimi nishaoa sasa hivi nina mtoto na mke. Nitamshauria mimi ndugu yangu yeye atulie.
Sawa.
Ukishaoa pambana na majukumu. Yaani utulize akili kabisa. Usipotuliza akili mwanamke atafanyaje? Atakukimbia. Kwa hiyo ndio mashauri yangu hayo, nampa ndugu yangu atulie na mwanamke.
Asante sana, ushauri wako ni mzuri sana. Nafikiri wewe ni mtu wa karibu sana na Mulowe na huwa mnashirikiana vitu vingi na mnacheza mpira pamoja, na pia niseme hongera sana kwa sababu kwa kuja kumpa rafiki yako support. Lakini kuna experience kubwa ambayo tayari unayo kwenye ndoa na umesema kwamba unampa ushauri kwamba atulie na mke wake. Hivi nataka uniambie kwa mazingira ya kambini, kwa sababu ujana ni mwingi sana. Hali ya kambi na ndoa hizi tunazoziona siku hizi, mara ndoa baada ya siku mbili watu wanakuwa wameachana. Hivi wewe kwako hili swali unakuwa unalichukuliaje? Wewe kama kijana.
Sawa, mimi ni kijana, unajua kila mtu na hali yake. Ukitaka kucontrol ndoa yako ni akili. Inabidi uweke akili chini, utulize, ujue mimi nishaoa. Nikifanya hivi ni vibaya, nikifanya hivi ni vizuri. Yaani inabidi tu tulie na mke wako, mnakaa chini mnaongea naye, kuna shida kama mna shida mnaongea mnaeleweshana. Cha mike nitamwambia cha mwisho, atulizane, achane na mambo ya wanawake, sijui naisha oa. Inabidi yeye akae chini, angalie wataishije kwenye familia.
Sasa kuna tabia moja ambayo tunashuhudia sisi vijana tukiwa kwenye ndoa, tunasema kwamba mwanamke sio kumsikiliza, au ukiwa na marafiki zako unataka aonekane wewe ni mbabe sana. Hili ni kitu ambacho imekuwa ni janga kubwa kwa vijana ambao tunao tuko sasa hivi kambini. Anataka aoneshe ubabe kwa mwanamke na yeye anamfanya mwanamke muda mwingine zile tabia zinamchoka. Hivi kwa upande wako hizo tabia na wewe unazo kweli?
Hamna, sisi wote ni watukutu mitaani, lakini ukifika kwa mwanamke unanyenyekea.
Kwa hiyo ukiwa na shemeji pale nyumbani wewe unakuwa mnyenyekevu.
Na wananyenyekea kabisa.
Tatafu ngale ingi unakuwa ni vya mtaani.
Yaani uko ni mitaani, unafanya vitu kwa mitaani, ukifika nyumbani kwenye familia unakaa mnaeleweshana, yani jinsi watu wanavyo mnaishi.
Sana.
Yeah.
Hivi nafikiri umesema una mke na mtoto mmoja. Hivi yule mtoto wako ana miezi mingapi sasa?
Mtoto wangu sasa hivi ana miezi 6.
Ana miezi 6.
Na kwa jina ule anaitwaga Olive Lembe, bilioni 200.
Kwa hiyo bila bilioni 200 pale huwezi kuoa.
Huwezi kuoa pale.
Hautopata mke ndugu yangu.
Hamna. Na hii tumekuja kusupport hapa, kuna kundi inaitwaga Genge ze Wos. Wos. Chomea Wos.
Sasa kuna hilo swali ndo nataka niulize. Hapa kijiji cha Ene kuna hiyo study imesema kwamba ose ose. Kama nilivyosikia kwamba ilishakatazwa kwenye mkutano wa kijiji, mwenyekiti aliita watu akamwambia hiyo kauli sijaipenda kwenye, lakini bado nyinyi mnaendelea kuitumia. Uone kama hii inawaletea sifa ambayo katika kijiji ya utovu wa nidhamu.
Sawa, hiyo sio makosa, lakini hiyo ni kauli mbiu. Huwezi kuzaa bila kuweka wose. Mpaka uweke kwanza wose ndo uzae.
Kwa hiyo sasa wose inakuwa inamaanisha nini?
Yaani wose wose zegenge, yani ni kufanya mwanamke
Shukrani sana. Hivi brother, nafikiri ni uko kwenye sherehe. Hivi zawadi yako kwa ndugu yako Mulowe umekuja umemwandalia nini?
Yeah. Mimi zawadi yake ipo, akitaka hata gari nitamnunulia kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana kuoa.
Aisee, hongera sana.
Yeah.
Basi tuko hapa tunasubiri tuone hiyo zawadi ambayo utakao mkabidhi ndugu yako kwenye.
Mimi nipo hapa 24 hours.
Hongera sana.
Yeah.
Asante sana. Tulikuwa na vijana hapo wa NA, tumepiga story moja mbili tatu hapa hapa kwa ajili ya kumsupport rafiki yao, na amesema kuna jamaa amesema yeye ameleta gari. Ameleta Land Cruiser kwa ajili ya kumkabidhi ndugu yake, na yeye amesema kwamba na misimbazi minne yenye 40,000 kwa ajili ya zawadi. Basi tukae hapa kwa kusubiria tuone kwa hizo gari zipo na hizo misimbazi minne zipo. Nyuma ya kamera yupo Emprai, mimi naitwa Kashifre, kwa wakati mwingine. Asante.